Kwa majina naitwa Elizabeth, mimi naitwa Elizabeth Nyevu. Nilimzaliwa Watamu huko. Sasa kenye ilifanya tuende huko sisi ni imani ya kule kanisani, kwa sababu huyo alikuwa haendi wakati huo, ndo kanisa imefungwa, ndo mahubiri yameisha, ilikuwa 2019 huko. Sasa yeye alikuwa haendi kwa vikao, sisi tulikuwa tukienda, maana kulikuwa na meeting kabla ndo watu waende huko. Sasa mimi nilikuwa nikifuatilia sana, tulikuwa tukienda kule penye huyo mtumishi anaongea. Sasa unaona huku, yani kukaa huku unaona unapoteza muda, kwa sababu watu wengi wako kule. Sasa kila ambaye atasimama mbele kushuhudia, mtu anaongea kwamba kule kuko vizuri, sasa huku tunaishi huku tufanye nini? Sasa unaona hata kuishi huku unaona hakuna maana yoyote, maana sasa watu wengi watu wameenda kule, na kila mtu akija hapo, mimi nimeota ndoto tuko kule, kila mtu akifika nimeota ndoto tuko kule. Sasa watu wengi wameenda, sasa wewe unafikiria basi hata sasa huku natafuta nini mimi?
Na mbona watoto wakatangulia?
Maana watoto wao walitangulia, tena walienda na mtumishi na nadhani mtumishi Mackenzie na hiyo gari na watoto wake,
Uliwaachiliaje wakaenda?
kama sijasahau, mzee ndo alisema waende. Yes, alikuwa ako hapo kanisani, yeye anafanya kazi hapo, sababu ule mtumishi alikuwa amemwamini sana huyu.
Eh,
Hata ile ofisi yake ile pale juu, yeye alikuwa akifanya usafi sana, mbali na huku kwengine, yeye alikuwa amemwamini sana, yani ile sana.
eh.
Sasa ndo alipoona mtumishi anaenda, ndo akasema basi kuna wale wangu tunaweza kutangulia nao, akasema ni sawa.
Sasa mkaenda.
Sasa watoto ndo wakatangulia. Sasa mimi ndo walipoenda sasa nikasema ikaja ile roho ya uzazi.
Mm.
Sasa watoto wangu wako kule, sasa mimi huku hata sina raha yoyote, maana watoto wangu mimi nawajua, hawezi kaa na mtu, nimekaa nao muda mrefu. Sasa mimi nitawachia vipi wakae na mtu?
Mm.
Ndio nikamwambia basi wewe itabidi ufanye mambo pia mimi niende, kwa sababu hata wale watoto wangu kule wako kule kweli, lakini sasa mimi hata sioni kama nina raha huku.
Ukaenda. Ukaenda. Walikaa muda gani bila wewe?
Nafikiri hata hawakumaliza hata wiki nadhani.
Oh, ukaenda.
Mimi nikaenda ndo mzee akatafuta tafuta fea.
Aha.
Wakati tulikuwa hata tujajenga hapa, lakini tulikuwa tuko kule kwa brother yake, ile nyumba nyeupe kule, tulikuwa bado tunaishi kule.
Eh.
Ilikuwa haijamalizwa vizuri sana vile. Tukatoa toa kila kitu, tubakisha ni kitanda, tuna vyombo vingine na TV nyingi ndogo. Tukabakisha hapo na vijana wengine wa nyumbani walikuwa wanasoma hapo juu majivuni hapo. Tukawaacha, tukasema basi sisi tuenda kule, lakini lengo letu kwa tuende kule tukalime.
Mm.
Venye tulikuwa tunajua, maana mashamba yako kule, kule tutalima, maana yake itafika wakati hutaweza kununua wala kuuza isipokuwa na ile chapa.
Mm. Oh.
Shaona sasa.
Mm.
Sasa tukasema sasa haya maisha na tuko na watoto tutasurvive vipi?
Mm. Sasa mkaona hamtaki pesa, mwende mlime tu.
Afadhali tulime, maana hutaweza kununua wewe mpaka ile chapa, na ile chapa ukiwekwa sasa ile ndo kila kitu, uweze hata muona Yesu, maana wewe ni jehanamu direct.
Mm. Mm.
Sasa tukafikiria hiyo maneno, nikafikiria nikasema afadhali kwenda kulima, lakini sasa kufika kule hiyo mambo ya kulima, ikasema huku hakuna kulima huku, venye nimekuona nimekaa huko hakuna mvua, kumekauka, maji yenyewe tunafata huko sijui kilomita ngapi tunatembea mpaka basi mtu unakuwa mweusi mpaka we unafikiria hii maisha jamani, unafikiria hata Malindi.
Hakuna mvua, hakuna maji. Mm.
Unafikiria ningekuwa Malindi hata hizi shida singekuwa.
Ndio afadhali hii alama sasa.
Nimeacha maji kwa nyumba. Nimeacha maji kwa nyumba, niko na stima kwa nyumba. Mimi niingie chooni ni maji nafungua yananipiga kwa utosi kule paka ung'ang'ane.
Eh, huko hakuna choo. Mm.
Alafu ukiangalia hivi kuna mtoto ni mchanga niko na yeye, huyu wa mwisho alikuwa bado ni mdogo, sijui alikuwa na miezi 3, sijui ilikuwa 4. Sasa ukifikiria unafunga mtoto mgongoni na mtungi wa maji, hakuna mwenye anakusaidia kule. Maana hata ukiachia mtu utamwachia nani? Mtoto wako amelia. Saa ingine hata kama mshawahi kwenda huko Chakama, tunatoka huko, kama mshawahi kufika Shakahola, tunatoka huko sasa penye tunaambiwa huko ni Galilaya, sasa tunatoka huko tunabeba mtoto mgongoni, tuna mpaka barabara ya lami, tunavuka huko tunaenda kuchota maji kwa Somali.
Nakujua.
Hey.
Sasa maisha huko ikawa magumu na watoto.
Sasa maisha huko ikawa ngumu, maisha ikawa ngumu na watoto.
Nyumba imejengwa ama?
Nyumba ilikuwa ni tumeweka nini? Chandarua.
Mm.
Tulikuwa tumefunga funga tu hivyo tujitayarishe ndo tuanze kujenga udongo kama vile watu wamejenga.
Mm.
Lakini sisi tulikuwa tumeweka tu chandarua tu hapo. Tuko hapo na watoto wetu. Sasa
Nini hasa kilikufanya ukashindwa na maisha ya huko na ukakumbatia hiyo wazo la mzee?
niliona venye kuna kaa kule, manake jambo la kwanza tayari ni hili. Mtumishi yeye ako kule. Yeye kila Friday anabeba watoto wake anakuja Malindi. Mtumishi Mackenzie yeye ako kule, lakini ikifika Friday ama Thursday lazima jamii yake ije Malindi.
Mm.
Watakuja kukaa Malindi, warudi kule Jumatatu asubuhi. Sasa ukifikiria hivi, alafu wewe ukitaka kuja huku unaambiwa paka sijui ruhusa ya Mackenzie, uende ukaongee naye kama ataka kwenda Malindi, yeye anakuja huku, watoto wake kila wiki lazima waje Malindi. Tena akifika huku wananyolewa, anaenda kinyozi, wananyolewa vizuri, akirudi kule amebeba chakula, ameletea watoto wake. Sasa unashindwa. Sasa hapo tayari mimi nikawa na maswali, kwa nini huyu mtumishi Mackenzie yeye ni yeye na Malindi kila weekend anapeleka watoto wake kule, wanakuwa na raha vizuri, eh? Watoto wangu wametamani, mtu hata anakuambia mami nataka kwenda Malindi, hujua hata utaanza na wapi, hata utaenda huko ufanye nini. Mbona sasa papa alikuwa wanamuita papa, mbona sasa papa yeye anaenda, kina Obedi wanaenda, sisi tuko huku, hata hakuna raha huku.
Mm.
Sasa ukifikiria vile watoto unasikia unalia kabisa yani. Watoto wangu kitu gani ilikuwa wanakosa?
Wale walishiki.
Nilikuwa nahofia watoto wangu, maanake walikuwa watoto wangu wameanza kuwa na vidonda kwenye mili yao, yani kujikuna, mambo si ya kawaida. Alafu wao walikuwa hawajaenda hospitali kabisa. Watoto wangu mimi sijawazalia labda mmoja ama wawili, lakini hao wengine nimewazaa na mkunga peke yake. Sasa mtu watoto wanajikuna, wanalia vidonda, mtu kumwelezea anasema ni vile sijui mnawapatia maharagwe sana, watoto wanakula proteins nyingi ndio maana wanakuwa hivyo. Nikasema hapana. Hiyo jambo ilikuja ikanihuzunisha. Pia mzee alipokuja kule ikaja ikamhuzunisha, watoto wake wanakaa hivi. Akasema sasa mimi naenda na nikienda Malindi naenda na hawa. Sasa wewe pia nitakufanyia mambo ukuje.
Mm.
Sasa wewe ukibaki huku shauri yako. Lakini sasa na mtumishi Janet nilipoelezea hilo jambo wakawa wananipinga sana. Wanasema sasa wewe umekuja huku, sasa hata ukitoka huku hata watu watakuchukuliaje?
Mm.
Hiyo ya lazima ilikuwa bado, lakini kufunga kawaida ilikuwa iko. Hata huyo Rai tayari huyo ambaye anasemekana alikuwa akifunga wakati huo, pia mimi nilikuwa nikifunga, lakini watoto walikuwa bado.
Mm. Na unafunga na unanyonyesha.
Sasa unanyonyesha. Sasa mtumishi Janet yeye ni ile kusema kwamba wafundisheni watoto wenu kufunga, hata nyinyi tayari mfunge, sio mmekuja huku basi huku mrelax. Mmekuja huku sana ndo mtafute Mungu sana. Sasa tu ukiachilia mtoto vile bila ati unampatia chakula kila wakati, yani wale ilikuwa yani kama hawataki, wanataka watoto wazoeshe kufunga. Sasa wanasema jamani, hawa basi venye uko jua ni kali, umetembea hapa na hapa tayari unasikia kiu. Sasa mtoto hataki kufunga kufikia jioni atakuwaje? Wazoesheni, wazoesheni. Mimi nikasema hii siwezi, labda mimi mwenyewe, lakini watoto wangu hawa watakula hawa.
Ulikuwa umejengewa nyumba yako.
Na
Likuwa wameweka mzee.
nikuulize, kwa sasa hiyo imani unaona hawa watoto wako uliwafanyia counseling vipi imeisha? Kwa sababu kuna wale wazazi ambao wamesave watoto wao lakini wanasema hawako sawa. Pengine wewe hiyo imani imewatoka ama bado kuna vitu wanaongea vyenye.
Hawa hakuna vitu ambavyo wanaongea, maanake walipotoka kule walipokuja huku sasa hao wenyewe walitaka kwenda shule, maanake huyo mkubwa hata alikuwa saa ingine akiangalia TV kwa mfano, vitu vinaandika pale, hata sasa yeye haelewi. Sasa ni kama pia yeye anajihukumu na ni mdogo. Sasa mimi hata sijui kusoma pale, mimi hata jina langu sijui kuandika.
Mm.
Sasa nikiambiwa naandike jina langu nitaandika vipi? Mimi hata sijui hata umeandikwa nini pale. Sasa yeye naye alikuwa na ile hukumu pia, wazazi nao wanasema jamani. Sasa akifika namuelezea huyu kijana jamani venye anaongea. Sasa wenyewe wakataka kwenda, mtasoma tutasoma wenyewe kabisa, tutaenda shule sisi, mko radhi tutaenda mami tupeleke. Walitaka wenyewe hawa. Sasa mambo hayo sijui mambo ya madawa na nini, hao tuliacha kitambo.
Mm.
Watoto wangu mimi waenda hospitali, kusema ule ukweli, kila mahali mimi wanaenda
Mm. Hiyo ni nzuri. Alafu sasa pengine huyu mtumishi Janet, mwisho tu ukitoka huko alikuwa ako hali gani ama alikuwa anafanya nini huko? Alikuwa na cheo?
Huko.
Mm.
Wakati tulitoka huko sisi tulimwacha yeye, alikuwa kufundisha fundisha watoto, manake pia tulipotoka huku watu walipoenda huku watoto walikuwa wanafundishwa Biblia.
Na mtumishi Janet yeye alikuwa wakati huo alikuwa hajaanza kukaa kabisa huko, alikuwa yeye ni wa Malindi. Wakati tuko sisi huko, Janet alikuwa akija akirudi Malindi.
Mm. Mm.
Maanake watoto ndio walikuwa wako kule. Sasa ndio alikuwa akija huku kutafuta chakula kupelekea watoto wake. Sasa ndio kuna huu wakati alipoenda kabisa sasa. Maanake tunatoka kule sisi, yeye alikuwa bado hajakaa kule kabisa.
Mm.
Alikuwa Malindi anakuja, lakini hapa kwetu alikuwa hafiki kwa sababu sisi tumetoka kule. Sasa inasemekana mtu ukitoka kule ukifika huku wewe sasa wale wa kule ndio watakatifu, lakini huku wewe si mtakatifu, hata huruhusiwi kabisa kuongea na yeye, kumsalimia. Maanake tunaambiwa sisi tumerudi sijui wanahitaji ilikuwa tumerudi ni Misri ama ni
Mm. Jana. Misri. Misri. Misri.
kuna kitu ilikuwa Babeli.
Babeli.
Tumerudi Babeli.
Eh.
Nyinyi si watakatifu.
Sasa sisi tunaonekana hatuna maana, hata mtu ukimuona huko wana ile kukejeli, yule basi hata alirudi Babeli yule, hawezi kutuambia kitu. Sasa unaona mtu hata ana shughuli na wewe kwa sababu ulitoka kule, sasa unakuona hauna maana yoyote yani.
So hujutii kutoka kwako?
Mimi kusema ule kweli siwezi nikajutia. Maanake hata sasa hivi ufikiria ningekuwa niko huko hata ningesemaje? Mamangu, wazazi wangu tayari wangesema nini? Maana mamangu pia alikuwa anakuja pale kanisani, pale kwa Mackenzie. Yeye ako hatamu yeye. Wakati tuko huko anapiga simu hatupatikani, yani ana ile huzuni. Kuna wakati ninaambia mngeendelea kubaki huko, mimi ningekuja ningechukua polisi, nikaja huko, nikaja nikachukua watoto nikakuacha wewe na mume wako huko mkaliwa na hao ndovu. Kuna wakati ananiambia, hata nishawahi kumwambia hayo maneno.
Mm.
Sema yeye mngekuwa mko huko, ningekuja nikachukua watoto. Mtu uko huko unapigwa simu hupatikani, mteja hujui mkoje. Huko kwa mandovu hata mmeenda kufanya nini?
Na hata kama mama mwenyewe ilikuwa hukuwa na uoga wowote kwamba hapa ndovu atakuja kwa hii kibanda?
Mimi mchana sikuwa na uoga, lakini ikifika usiku nimemaka tayari.
Mm.
Maana huyu ni yeye aje atuangalie arudi. Sasa akifika nasema jamani niko na mtu hapa, lakini ikifika jioni saa 12 na watoto wangu tuko kwa nyumba. Saa 12 tushapika na mapema tuko tumejiingiza kwa nyumba na watoto.
Na kutoka kwa mji mmoja mpaka kwa mwingine ilikuwa kiwango ya
Mimi pale nilikuwa naishi nilikuwa ni huko huko hapo kwa tulikuwa tuko karibu na Mackenzie sisi.
panaitwaje? Galilaya.
Kwa Janet hapo unatoka kwa Janet unakuja kwa mtumishi, unatoka kwa mtumishi Mackenzie. Si ilikuwa si mbali sana kuja kwa mtumishi Smart, alafu nakuja kwa Janet, mtumishi Janet tunakuja kwangu.
Mm.
Mama mwingine hapo. Sasa hiyo mali tulikuwa tumenunua nilimganyia mama mwingine ambaye anakaa tu hapa. Yuko karibu na hapa.
Na yeye ako wapi?
Yuko hapa tayari.
Hakupatikana huko?
Yeye tulipotoka
Muokoa huyo.
sisi, yeye naye akafanya bidii.
Eh.
Hata kulikuwa yeye alikuwa hana fare, lakini kabidi alime shamba la mtumishi Mackenzie.
Mm.
Akalima ili apate pesa aje. Tulipotoka sisi nafikiri hata siku tatu ni nyingi. Yeye pia akaja na watoto wake, ana watoto wawili yeye. Akaja na watoto wake, mume wake alikuwa yeye huko anakuja lakini si sana. Maana mume wake alikuwa hataki kabisa yeye aje huko. Sasa ni yeye alipotuna sisi tuko huko. Sasa yeye naye anahukuma kwamba basi wenzangu wameenda. Ni vile watu mtu unasema sasa mimi niko huku lakini watu wako kule. Sasa unajiona wewe uko huku una maana.
Mm.
Afadhali uende kule ili uonekane wewe ni mmoja wao.
Lakini sasa kuna kwamba wale wenye mlikuwa mnatoka, hiyo sasa shamba zinauziwa tena wengine, zinapewa wengine. Sasa hiyo yenu kwa sasa iko ama mnaenda?
Hiyo iliuzwa. Maanake hata kuna kwengine tulikuwa tumenunua mbali na hapo, mbali sana huko.
Mm.
Sijui hata ni kilomita ngapi.
Mm.
Unatembea.
Lakini imeenda. Wengine wakaja.
Hiyo na tukaambiwa hiyo basi hiyo hata imepata mtu, hata kama tunataka tu tusongeshwe mbele tena.
Sasa kwa sasa miili ambayo imefukuliwa ndio wameenda kwa boma ya Mackenzie. Na tayari kama jana juzi walitoa 29, jana 21. Pale pale hiyo sehemu yenye mnasema mlikuwa mnakaa, huenda hapo kulizikwa watu wengi sana.
Huenda ikawa.
Mm.
Maana sisi huko tulikutoka kitambo, lakini mimi venye nahofia huenda ikawa kulizikwa watu.
Watu bado walienda huko. Wenye shida, wenye wanaenda tu. Lakini sasa kwa huo msitu ni mkubwa, hata sioni kama watapata kaburi zote.
Sidhani.
Mm.
Maana sisi tulienda tena mahali tulikuwa tunaambiwa tukaoneshwe, hatujafika katikati.
Mm. Mm. Pole.
Hatujafika katikati. Maana sisi tulikuwa mwanzo mwanzo, kwa mwanzo mwanzo tunapata huko karibu na mtumishi.
Mm.
Hao huko karibu na mtumishi ndio wa mwanzo mwanzo, mtumishi Mackenzie huko ndio wa mwanzo mwanzo sasa.
Mm.
Sasa ulikuwa ukichelewa sasa unapelekwa mbele, usongeshwa mbele.
Na mlikuwa mnajuana nyote mwenye mko kule wakati nyinyi mkienda. Mlikuwa mnajuana, unajua yule ni fulani, yule ni fulani.
Wale walikuwa karibu, lakini sasa mnaenda kukutania, mtajuana mkifika kwa bwawa kuchota maji ndio utajuana na utajua wengi wako huku.
Mm.
Maana huko si wazee wanaenda, ni wamama. Sasa utakutana.
Na kulikuwa na, mnajuaje kama kulikuwa na kamati yoyote ya usalama ama mlikuwa mnatafutana kila maji, ama kuna mtu anaenda round kuuliza nani yako hapa ama nani alikuwa anajua fulani yuko hapa?
Ama kulikuwa na vikao.
Wakati huo naona ilikuwa bado hakuja kuwa na hizo mambo, maanake wakati huo ilikuwa bado hizo mambo haziko, ilikuwa hazijawekwa.
Mm.
Sasa tukienda tunakutania huko kwa bwawa kuchota maji, ndio unajua kumbe wewe nao ulikuja, mimi niko huku. Basi unashangaa, maanake mtu ambaye ulikuwa unamuona huku wewe sidhani utamuona kule, umeenda kumuona. Mimi hata niko mahali fulani. Lakini baada ya kutoka sisi sasa, maanake kulionekana watu wanatoka sana, ndio maana ukawekwa hizo kamati za kwamba sasa watu hawezi toka kule mpaka ruhusa ya mtu fulani.
Mm. Mm.
Ukitaka kutoka unapeleka ujumbe kwa mtu fulani. Hata mama ambaye mzee ameongea ambaye tulimsaidia, alikuwa akija sana hapa kwangu kunielezea mambo mengi ya kwamba yeye ashawahi kukaa njaa siku 3 na ana watoto kama hawa wangu wengine ni wadogo.
Mm.
Anasema unapita na mahali unapata mtu amepika na hawezi kukupatia chochote, maanake wameambiwa wasitoe. Sasa Mungu mwenyewe ndo awasaidie. Anasema nishawahi kwenda kwenye nyumba ya wenyewe, mimi nikaona ni maganda ya cabbage yametupwa mahali, ilibidi nichukue nikachemshie watoto wangu wakunywe ile supu tena watafune yale maganda. Maana wamekaa siku 3 na tumeenda kwa mtumishi tukamwelezea. Mtumishi ananipatia kama mtumishi Mackenzie sasa namuongelea, ananipatia kama mahindi na maharagwe. Sasa nikipika mahindi na maharagwe na siwezi hata maliza hata wiki. Sasa mimi nitaenda kuomba nani? Nilienda nikamwelezea watoto wangu wanasumbua. Wale watoto wakaambiwa kama watoto wanasumbua, hawa watoto tutawaingiza adabu. Sasa adabu si ni kwamba watandikwe wale watoto. Na wakaambiwa hakuna kusumbua mama zenu, mmekuja huku na mkae huku. Yule mama alitoroka.
So yeye alitoka lini yeye?
Alitoka hii watu walipo, yani alipotoka alikuwa watu wanakufa tayari huko.
Oh, na yuko ni huyu ambaye ni jirani yako.
Asiye huyu hata
Korombo.
akorombo huyu mama.
Rombo ni
Rombo ni Mwatate kule, mipaka ya
Alibidi aende huko.
oh, lakini uko na contact yake. Huwa mnaongea.
nilipoteza.
Mimi nadhani ni kama niko nayo.
Uko nayo,
Hebu mimi niko nayo.
Nadhani niko nayo.
utakusaidia nayo. Ile kitu iko. Umeongea kitu yule alilima. Ni huyu ambaye ako Rombo. Mwenye alilima vipande
Hapana, mwenye alilima vipande.
Ni kweli kabisa, lakini wakati huo si tulikuwa tuko huko, ulikuwa unalima upate pesa. Unalimishwa unapewa pesa. Kama uko na shida zako na unataka mahali ulime, unaenda ukatoa kwa mtumishi. Lakini sasa hii ya kulima watu wanalimishwa inaweza kuwa ni kweli, maana inaweza kuwa ni washirika walikuwa wanamlimia mtumishi lile shamba lake.
Mm.
kama huduma.
Tunafanya huduma kwa mtumishi.
Hii hapa.
Maana kama ulikuwa uko na mali zako huku hazifai. Maanake sasa wewe hizi mali zitakupeleka wapi? Hakuna mali zitakupeleka. Maanake sisi kusema ule ukweli, tulikuwa na shamba letu ambalo tulikuwa tunatafuta mteja. Basi wakati tuko pale kanisani kwa Mackenzie tumetafuta mteja, maanake hasa hata ilikuja hata ile hamu ya kutafuta mteja ikaisha. Maanake sasa unaambiwa utauza, utavipeleka wapi? Utajenga nyumba, utamjengea nani? Na Yesu anarudi. Utamwachia nani nyumba yako? Ni kweli sisi tulikuwa tununue wakati huo, hata tungekuwa tumeuza tungekuwa na hii nyumba na tungekuwa tumetumia hizo pesa zimeisha kitambo. Lakini sasa tumekuja tukaachana na huku, tumetoka huko. Mungu naye ni mkubwa. Tumekuja tukapata mteja, tukauza, tumejenga, ndio hii tunaishi.
Mliuza huko?
Tuliuza huku nyumbani, kwa kina mzee.
Oh. Mm.
Alikuwa na ploti yake anatafutia mteja. Basi miaka tumeweka kwa Mackenzie miaka. Hata tunawaambia watu jamani, tena hapo hapo kanisani watu wanauza, lakini sisi yetu hatuuzi. Sisi tunashangaa kwani huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu yupi ambao wengine wanauza? Hata Mackenzie ashawahi kuuza yake yeye, lakini sisi hatujauza. Tunaomba hata hizo mali achana nazo, maana kila kitu kinapita. Yesu anarudi, utasipeleka wapi? Unataka kujenga nyumba uende wapi? Huyu mzee wangu huyu amekanseli mambo mengi sana. Wako na marafiki zake Ambao walikuwa wanampeleka nje, lakini kwa ile nini yale mahubiri ya Mackenzie aliachana na kila kitu. Maana anafikiria utatoka uende wapi? Yale mahubiri yani amefanya mpaka mtu umekanseli mambo mengi sana.
Yesu.
Kwa hivyo hata maybe mngeuza, mngepata mteja wakati huo, hiyo pesa ingeishia huko msituni.
Ingesha huko, maana ingekuwa sasa kule ni kununua machakula, aje Malindi afanye shopping alete kule, na yeye angerelax huko. Angerelax tu huko. Akasema sasa huku pesa tuko nazo, sasa hapa ni kwenda Malindi na kurudi. Kukula venye unataka. Ziishe sasa.
Ngoje Yesu.
Tumngoje Yesu. Kweli hata si pale lazima pale utatoa hata fungu la kumi umpelekee mtumishi, seme mtumishi nimeuza, pesa ndio hizi.
Na Yesu hakuji.
Yeye kwake hajauza. Sasa watu ndio wanajiuliza. Mtu anasema sasa mtumishi anaambia watu wauze mashamba, sijui wasiuze. Yesu anarudi. Mtu ataenda huko anunue. Akishanunua huko anakuja huku auze. Anaambiwa wenye kwa Malindi wewe uza urudi huku. Anakuja anauza Malindi, anaenda kule, pesa anatumia tumia na chakula zinaisha. Lakini sasa tunajiuliza hivi, mbona mtumishi pale kwake hajauza? Kwa nini? Ni kweli watoto kule walikufa na njaa. Yeye alipoteza mtoto mmoja, wale mmoja tu.
Mackenzie. Yupi?
Yule alikuwa amezaliwa nao mwanamke huyu ambaye yuko naye mke wa pili. Ana watoto wawili yule mama. Ana watoto watatu.
Bibi watatu.
Bibi watatu kweli. Yule ambaye ako naye ndani. Alizaa mtoto alikufia huko. Lakini wale wengine, bibi wale wengine wako salama wote.
Hakufia njaa.
Hawakufa njaa, manake chakula alikuwa wanapata wale watoto. Mtumishi alikuwa yeye yuko huko Mackenzie, lakini anaonekana town anakuja kufanya shopping zake akipeleka.
Na huyo mtoto alikufaje?
Hata ndo nashindwa.
Kwa sababu sasa hivi ako na mtoto mchanga tena huyo mama.
Huyo mdogo wa huyu
Mdogo wa huyo sasa ndo alikufia huko. Sasa watu wanajiuliza maswali.
mgonjwa. Hakulipeleka hospitalini yule mtoto. Aligonjeka shikwa pneumonia kule.
Akaaga yule. Lakini wale wengine wote wako salama. Watu kule wamepoteza watoto, si mchezo. Mackenzie wake alipoteza mmoja tu, tena ule mchanga. Wote wako hapo wazima, wa afya tena.
So sasa wewe ukaa uka regret kujoin hiyo kanisa.
Mimi hukaa sana nika regret sana yani. Manake hata tayari nikijiuliza hapo tayari kuna maswali ambayo sijapata majibu mpaka sasa. Hapo kwa wenzake walikufa, watoto wa wenzake walikufa njaa. Wake walikuja wakiwa wazima. Hata wakati alienda huko kumtafuta kufuatilia mtu Janet alimuona mtoto wa Mackenzie. Wa ule bibi mwingine ambaye alikufa. Mtu afadhali tayari yani asisikize wahubiri kusema ule ukweli. Asikize moyo wake fenye unamwambia.
Na wewe mwenyewe umeanza kwenda ushirika wote ama bado unasikiza moyo wako?
Mimi bado. Niko kwa nyumba.
Unaona unaweza
Hata nikifikiria, hata kuna watu wananishauri niende kanisani, lakini sasa nikifikiria hivi, mimi hata wanasema afadhali kama huyo Yesu, si Yesu yeye anatujua tayari, afadhali tumeombea kwa nyumba. Yesu anasikia. Yesu lazima uende ukashirikiane na watu. Sasa kwa mfano sasa hivi mwenyewe hata wanajiuliza kama ilikuwa tunaambiwa madawa si mpango wa Yesu, hospitali nini ni shule, na sasa watoto wangu wanaenda shule. Sasa mimi hata nitaenda kanisa gani? Mimi hata afadhali venye niko huku, maanake kule hata ni stress tupu.
ulikuwa umekonda.
Nilikuwa nimekonda vibaya.
Aseme mwenyewe hata nashangaa. Si tumeona miili yenye imetoka huko, sijaona mtu.
Hata wale wenye wanaokolewa.
Lakini wale wamekonda sana. Wale ningekuja vile, sikuwa nimekonda, nilikuwa nimekonda lakini si sana vile, lakini kukondeshwa kwa kufata maji mbali, kutembea muda mrefu, lakini chakula nilikuwa nikikula. Ana bidii mzee wa wenyewe.
Na hata ulikuwa usikii vibaya labda yani kwamba tuko huku hizi ndovu, wanyama, nyoka.
Na watu wote nimewaona hawana nywele. Walinyolewa ama ni dini ama ni nini?
Walinyoa.
Unanyolewa kwa lazima.
Si lazima, maanake si unaambiwa hizi haziwezi kukupeleka mahali popote. Lakini sasa mimi nimefikiria hizi ni zangu, sijaweka za kubandika. Sasa kama nitahukumiwa basi nitahukumiwa na hizi zangu mimi. Maana hata hizo za kubandika siwezi kufanya kwa sababu mwenyewe sijapenda tayari tangu utoto wangu mpaka saa hizo za kubandika sipendi.
Lakini Mackenzie hazitaki.
Yeye hazitaki yeye mwenyewe. Hata alipoenda hapo tayari, nilipoanza kwenda hapo kusikiza nikasema hey, afadhali. Maanake mimi mwenyewe nilipoenda hapo nilikuwa sisongi, mimi nilikuwa tayari nikinyoa.
Haya, tayari anza.
My name is Jacob Kitty. I am a boy. I school in Falcon Brook. When I grow up, I want to be a pilot.
How old are you?
I am 11 years old.
You stayed in Shakahola?
No. Yes, I was staying
For how long? How was life there?
bad. It was bad.
What were you learning in Shakahola?
Reading Bible. That.
Haukupenda kukaa huko, eh?
Are you happy now that you are in school?
Yes.
Did you miss your friends when you were in Shakahola? Just explain what you missed when Dad came, you refused to go back. Mbona unaweza ongea kwa Kiswahili?
Unaweza ongea tu hata Kiswahili.
Kwa nini ulikataa kurudi?
Wenye dada alikuja kuchukua unyolewe, ukakataa kurudi, si ndio?
Kumpatia company mama.
Oh.
Tuelezee tu kidogo tu vile ulikuwa unakaa huko, ulikuwa unaogopa
Maisha ya Shakahola. Ongea tu Kiswahili.
Nilikuwa naogopa sana ikifika usiku.
Mlienda na nani huko?
Mamangu, babangu.
na ni nini yenye watoto walikuwa wanafunzwa huko?
Kusoma Biblia, vifungu.
Vifungo. Oh.
Unaweza ongea wewe?
My name is Clara Mwaka. I am 7 years old. I am grade 1. My school is Falcon Brook International School.
Maisha ilikuwaje huko?
Bad.
Well,
Yes.
Why?
you refused. Why?
Hmm?
Kwa nini? Ilikuwa mbaya kwa nini? Just speak out.
You didn't like the place? The place was bad?
Shakahola. It was bad.
Yes.
You don't want to go back.
No.
We are going back there tomorrow.
No.
Why? Why? You don't like the place?
Kitu gani mbaya ukikumbuka ya huko?
There is water, food. You miss people there.
Your friends.
Who was your friend there?
Where?
Shakahola.
Sawa. Haina neno.
Good.
Mesahau.